Moja ya story ambayo imeweza kumake headlines hivi sasa ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kupostiwa kwenye mtandao wa TikTok na msanii Chris Brown. Sasa mashabiki wameweza kuingilia kati hili swala, lakini pia Wakenya wameweza kudai kwamba Diamond Platnumz ni msanii wa kwao. Sasa tukija kwenye upande wa comment hapa, huyu anaitwa It's BN anasema any Tanzanian here. Umeona bana. Huyu anaitwa Unknown anasema Diamond is our Kenyan artist. Thank you Chris Brown. Umeona bana hapo, huyu ni Mkenya anaweza anajipakulia minyama kwamba Diamond Platnumz ni msanii wao. Huyu mwingine anasema, anaitwa Spice anasema as a Tanzanian I have a very strong comment but I don't trust my English. Umeona bana. Huyu anaitwa Fagri anasema Diamond Platnumz is most consistent artist in Africa. Huyu anaitwa It's Ian anasema we as Kenyan we are so much pleased with you for doing our very own song, our Diamond Platnumz to the world like Tukisonga. Umeona bana. Huyu anaitwa Diamond anasema anaitwa Mzora_the Kid anasema Diamond Platnumz from Kenya. Umeona hizi. Huyu anaitwa Kasio anasema Diamond Platnumz hivyo. Huyu anaitwa Mwajakuba anasema Diamond Platnumz is the best African singer from Tanzania that I know. I full stop. Umeona bana. Anasema mwingine anasema Diamond our own Kenyan making Kenya proud. Huyu anaitwa The Beauty anasema wanaotaka remix. Umeona eh? TZ Fitch. Umeona bwana hivyo yani. Huyu anaitwa Shana anasema it's over for everybody when we get Chris Brown for Diamond Platnumz. Huyu anaitwa Gabro T Music anasema Kenya to the world, as Ugandan I'm proud of you. Huyu anaitwa Peter Paul anasema Harmonize song. Huyu anaitwa Lil anasema Uganda to the world. Hii imeweza kujibiwa kidogo, anasema which Uganda, it's Tanzanian bro, akaweka na emoji za kucheka. Hapa kuna reply nyingi sana, umeona kama 86 hivi. Anasema they can't even speak fluent English, akaweka na emoji za kucheka. Sema hii sio sifura, I don't know anamaanisha nini. Huyu mwingine anasema it's slow, anasema Diamond is our muko in Uganda. Mtoto wa Emily anasema our artist Diamond Kenya to the world. Kama ukiangalia vizuri hizi comment utakuja kugundua wa Kenya bana, wanapenda sana kuingilia vitu. Umeona kwa mfano kama hivi Diamond Platnumz wanaweza kusema kwamba ni msanii wa kwao wakati ni msanii wa Tanzania. Umeona, tuendelee na comment zetu kama mashabiki. Umeona huyu anaitwa Poka anasema any Tanzanians here. Huyu anaitwa Old Papi anasema Tanzania to infinity. Umeona, Jocelyn anasema Tanzania to the world. Diplo anasema, huyu anaitwa Pipod anasema Tanzania music in the world. G-Tech anasema our Malawian diamond to the world. Na Malawi nao wapo. Nchi hizi kama tatu hivi, Malawi, Uganda, Kenya. Umeona bana, zote zinasema msanii ni wa kwao. Just imagine. Huyu anaitwa Asmond Platinum anasema Diamond Platnumz. Huyu anasema finally Diamond has arrived to the world. Big up Chris Brown for supporting Simba. Much love from Malawi. Man just fits into Afrobeats so naturally. Kenyans to the world. Any Tanzanian here ila Harmonize. Huyu anasema Tanzanian to the world. Remind me when Diamond comments. Huyu anasema any here, any Tanzanian here please. Sabri Sagina anasema Diamond is our lion in Tanzania. Thanks Chris Brown for supporting him. One love. Keka na emoji ya kopa. CEO anasema Tanzania to the map. Biba anasema it's over for everybody. Huyu anaitwa Queen V anasema Christopher, when are you coming to South Africa? Huyu anaitwa Chris Brown come TZ. Any Tanzanian here, we need a Diamond feat Chris Brown song. Huyu anaitwa Incredible Nyange anasema it's better Mr. Chris Brown to make a collaboration with Diamond Platnumz from Tanzania.
One of the biggest song in the world for now. Huyu anaitwa Roger Mbele anasema Swahili to the map. Victor Albert, Diamond Platnumz to the world. Umeona bana eh? Huyu anaitwa Oiga anasema welcome to comment section Kofi OT. Vini Tana anasema any Tanzanian here. Huyu anaitwa Rosie Rosi anasema any Burundian people here, East Africa to the world at Diamond Platnumz. Ukiangalia comment nyingi za mashabiki wanamuomba sana Chris Brown kuweza kufanya kucollaborate na Diamond Platnumz, which is true. Umeona bana, East Africa itakuwa kubwa sana kwenye upande wa mziki na mziki unaweza kupenya sehemu nyingi sana, na nilichoweza kugundua kwamba wasanii wengi wana target sana nje, na hiki ni kitu ambacho Diamond pia mwenyewe anakitarget sana. That's why tunaona kabisa kwamba milango kwa sasa hivi inafunguka. Umeona? Just imagine ni wewe tu inakutokea kwako, umelala usiku unaamka asubuhi unakutana na kitu kama hiki, vaa viatu vya Diamond, sasa hivi utakuwa kwenye hali gani? Umeona bana. Huyu anaitwa Dina anasema Buda, najua haikuhusu but we gotta reject finance bills. Umeona bana. Huyu anaitwa B anasema my Tanzanian people. Jom hapo anasema it's over. Umeona bana. Mgeni anaitwa Dori anasema kumbe zombi ni Mwaisa. Zejo anasema maskini Harmonize challenge zake anafanya Mwijaku na Mr Pimbi tu, akaweka na emoji za kucheka. Travis anasema Tanzanian flag flying higher. Umeona? Salaji anasema sisi wa Meek Mill tuna comment wapi? Kama ulisha kusikia historia ya Meek Mill pamoja na Harmonize ambayo ilikuwepo I think ni jana, kitu kama hicho. So jaribu kupitia kwenye page yetu hapo ya YouTube, kuna baadhi ya videos tumeziweka kuhusiana na Meek Mill pamoja na Harmonize. Unaweza ukaangalia kitu ambacho kilitokea. Umeona bana. Huyu anaitwa Zuch_water anasema bro, do you know that Diamond Platnumz is the goat of Africa? We need a collabo. CB. Umeona Chris Brown, this will be a record breaker. Umeona hapo eh? Huyu anaitwa umeona Chris Van anasema ila Diamond Platnumz. Mariam Sang anasema Chris Brown, umeona hivyo. Huyu anaitwa Maudis anasema swear Kenyans want to be Tanzanian so bad for sure. Hiki ni kitu ambacho Wakenya sijui, lakini ila naona kabisa Wakenya wengi wanapenda sana vitu ambavyo wanafanya Watanzania, which is true. Umeona bana, na hii imesemwa kama utani, lakini ni ukweli na comments zinajionyesha hapa. Wakenya wengi wamekuwa vitu vya Tanzania vingi wanakuwa wanasema ni vya kwao, unaona. Lakini kwa hili la Diamond Platnumz, bwana Diamond Platnumz ni Mtanzania na tunaona kazi zake zinaendelea kupendwa. So unalipi kuhusiana na hili? Just drop a comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai and I'm out.